Anko T amekanusha kuwagombanisha Zuchu na Nandy, ambapo imeonekana pia kuna mdada ambaye hajataka kumtaja jina, lakini amesema kwamba baada ya Ramadhani ataweka kila kitu hadharani, ila kinachoendelea ni kwamba huyo mtu ambaye hajatajwa jina ni mtoto wa kike ambaye imeonekana kwamba ameenda kwa Zuchu alafu akaongea maneno kwamba Anko T anapokuwa na Nandy kuna maneno wanayazungumza. Pia kuishia hapo akamfata Nandy, ambapo ikaonekana kwamba pia Anko T akiwa na Zuchu kuna maneno ambayo wanayaongea, na huyo ni mtu na ni star ambaye pia kiuhalisia ana uwezo na ana urafiki na Zuchu na ana urafiki pia na Nandy. Kwa hiyo ikawa ni rahisi sana kuweza kuspoil up na kuharibu pia mahusiano kati ya Zuchu na Nandy, huku akiwekwa mtu kati kama kivuli ambaye ni Anko T. Kwa hiyo kwa hivi sasa inaonekana kwamba Anko T yeye ndo anataka kuwagombanisha na kuwafitinisha Zuchu pamoja na Nandy. Kwa hivi sasa ni kama kuna ukakasi unaoendelea kati ya Zuchu na Nandy, ikionekana kabisa kwamba labda kuna la ukweli linaloongelewa kwa hivi ambavyo imekuwa ikisikika kwamba labda Anko T ameonekana kuwa ni mbea ambaye anaongea maneno ambayo si mazuri, na kiuhalisia na kiukweli tunajua kabisa Anko T na Nandy ni marafiki wa kutupwa. Yani katika watu na listi ambayo unaweza sema kwamba Nandy kuna baadhi ya wanawake wenzie hana urafiki nao, kiasi kwamba kuna baadhi ya mambo ya siri ambayo Anko T anaambiwa na Nandy, kwa sababu imekuwa ni kawaida kwa Nandy kwenda nyumbani kwa Anko T na Anko T pia kwenda nyumbani kwa Nandy. Yani urafiki umekuwa ni too much kiasi kwamba Anko T anajua mengi sana kuhusu Nandy. Kwa hiyo huyo mtu ambaye amejaribu kuwafitinisha ametumia kivuli cha Anko T na kuzungumza na Zuchu. Mwisho wa siku imeonekana kwamba Anko T ndo anayewachonganisha na kuwagombanisha, kwa sababu imeonekana kwamba Anko T akiwa na Nandy kuna maneno machafu ambayo amekuwa akiyazungumza kuhusu Zuchu, kwamba labda ni mwanamke ambaye kwanza kwa sasa anajisikia, ni mwanamke pia ambaye kuanzia hata kwenye swala la mziki amekuwa akimkopi Nandy. Yani kuna maneno mengi ya ombea ombea ambayo amekuwa yakiongeleka na anayeonekana kuongea maneno ni Anko T. So changamoto ambayo pia tunaisikilizia ni kwamba je, Zuchu na Nandy wamepokea vipi hili swala linaloendelea ambalo Anko T amesema kwamba baada ya Ramadhani of course atafunguka na atamweka wazi huyu mwanamke ambaye amejaribu kuzungumza maneno chochezi na maneno ya uongo kwa yeye pamoja na Zuchu, ambapo kiuhalisia ameona kwamba labda anataka kumharibia ugali wake, kwa sababu tunafahamu vyema kwamba Zuchu na Anko T pia ni marafiki wakubwa na wamekuwa wakiishi kwa kusapotiana. So pia hata kwa Nandy pia Anko T amekuwa akiwaona Zuchu na Nandy kama mabosi wake. Kwa hiyo inapofikia swala la mtu kutaka kuharibu ugali wake ni kama anaona kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinaweza kikamharibikia. So tusubiri Anko T atakapokuja kuweka wazi kinachoendelea, ila mchongo kiufupi ndo jinsi unavyoenda na mchezo ndo jinsi ambavyo pia kwa sasa unachezeka.